Yes, mambo vipi mabingwa ndani ya PenyenyeViwanjani hii leo ni kwamba tayari unajua kwamba klabu ya Manchester United ilimfuta meneja Ruben Amorim hapo jana, na shughuli za kusakasaka replacement au atakaye chukua mikoba ya kuinoa klabu ya Manchester United zinaendelea. Hata hivyo, aliyekuwa meneja wa klabu hiyo Ole Gunnar Solskjær ametaja kwamba angehitaji kurejea katika klabu ya Manchester United. Ole Gunnar Solskjær amesema kwamba ana nia ya kuweza kurejea kuikurufuzu Manchester United. Anasema kwamba kuna kazi na ambayo hakuwa amekamilisha moja kwa moja. Na hivyo tutakuwa tunaangalia, je, watakuwa wanampa nafasi ile Jumanake sasa hivi wanasaka. Ole Gunnar ni mmoja kati ya mameneja ambao waliondoka Manchester United hivi majuzi. Yeye ni mmoja ambao ameajiriwa tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson, na yeye ni mmoja kati ya wale ambao wamekuwa wakifanya vizuri au walifanya vizuri kipindi chao katika Manchester United. Na hivyo je, United inaweza ikaanza kumrejesha? Wewe fan wa Man United, je, una feel vipi? Iko poa maybe United kumrejesha Ole Gunnar Solskjær kuweza kuangazia angazia ikoje au kuweza kuikurufuzu timu hii? Wacha kwenye comment section. Yakijiri hayo ni kwamba mameneja kadha wa kadha wamelainishwa ili kuweza kuziba pengo hilo, na tayari Fulham wanasema kwamba wanashuku kuwa klabu ya Manchester United huenda ikamezea mate meneja wao Scott Parker. Inakuwa kwaje? Yes, sasa hivi ndio wanasakasaka meneja, wametajwa mameneja kadhaa, Zinedine Zidane, Oliver Glasner, alafu kisha pia yupo Unai Emery kwa umbali Xavi Hernandez aliyekuwa meneja wa timu ya Barcelona. Ni baadhi tu ya mameneja ambao wanatajwa, lakini tunasubiri tuone, je, United wataamua kusettle na meneja yupi moja kwa moja. Tukiachana na hayo ni kwamba naye Liam moja kwa moja Rosenior. Liam Rosenior ametangaza rasmi kwamba anaondoka katika klabu ya Strasbourg. Na hivyo atakuwa anaikurufuzu klabu ya Chelsea. Tayari ameweka wazi kwamba amechukua majukumu ya kuweza kuinua klabu ya Chelsea na shughuli yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Charlton moja kwa moja katika kombe la FA, na hivyo hiyo ndio itakayokuwa shughuli yake ya kwanza Liam Rosenior moja kwa moja. Rosenior amekuwa na klabu ya Strasbourg japo unaweza ukasema tu ni klabu dada Jumanake mmiliki wa Strasbourg na mmiliki wa Chelsea ni mtu mmoja ama wanamilikiwa, ni klabu ambazo zinamilikiwa na mmiliki mmoja, na hivyo ni kama tu klabu dada, anatoka upande ule anakuja upande huu. Na siku za hivi majuzi biashara zimekuwa zikifanyika kati ya vilabu vyote viwili, tunazungumzia Chelsea na Strasbourg, ndivyo hivyo. Hata hivyo kufutwa kazi kwa meneja na ambaye anajulikana kama Ruben Amorim kunatajwa kwamba huenda kukafungua mwenya au mwanya kwa mchezaji Marcus Rashford kuweza kurejea. Kumbuka Rashford aliondoka katika klabu ya Manchester United baada ya uhusiano kati yake na Amorim kuweza kudorora, akaelekea katika klabu ya Aston Villa, lakini ikawa ndivyo hivyo bado baadaye akaelekea Barcelona. Kwa sasa anakipiga na Barcelona na inaarifiwa kwamba huenda akarejea baada ya Amorim kuweza kufutwa kazi. Na tayari klabu ya Barcelona nayo imekamilisha uhamisho wa mchezaji Joao Cancelo kima cha euro milioni 4 kutoka klabu basi ya Al Hilal moja kwa moja kutoka pale Saudi. Na hivyo Joao Cancelo, mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester City, tangu kukosana kwake na Josep Guardiola, jamaa huyu amezunguka zunguka sana. Alikuwa Barcelona kipindi fulani, tena ndivyo hivyo akakuwa Bayern Munich, na tayari Barcelona wamemrejesha tena. Inakuwa vipi? Ndivyo mambo yalivyo aise, ndivyo shughuli ilivyo. Na tayari klabu ya Bayern Munich nayo imesema kwamba itaongeza mkataba wa Harry Kane. Watamuongezea mkataba Harry Kane hadi mwaka wa 2030. Harry Kane amekuwa na msimu mzuri msimu huu aisee, mambo yamemkubali tangu kuelekea pale, angalabu mataji yameweza kushuka, na hivyo wao Bayern hawana nia kumwachilia. Vivyo hivyo naye Harry Kane pia hajataja nia yeyote ya kutaka kuondoka. Ndizo PenyenyeViwanjani, takuwa tunabanana tena moja kwa moja Baden Baden ndani ya PenyenyeViwanjani. Siku zote huwa anasema kwenye mitandao yote ya kijamii, make sure kwamba una subscribe, iwe Facebook, Twitter, Instagram na vile vile TikTok inapatikana pale, lakini kwenye YouTube subscribe, mitandao mingineo kindly follow. Yote ni at Isaac Waihenya. PenyenyeViwanjani.